Acts chapter 1 verse 8. Kwa hivyo kila Jumapili
So every Sunday,
nitawauliza vijana
I will ask the youth, and you will remember.
na mtakumbuka. Nitakuja siku, nitakana nikuje tu shuleni siku moja.
I just need to come to your school one day
Niambie principal nataka kuona Obed.
and tell the principal, I want to see Obed.
Alafu Obed akikuja
And then when Obed comes,
nimuulize Acts 1:8.
I ask him Acts chapter 1, verse 8.
Aseme mbele ya principal, alafu mimi niende nyumbani.
And he says it in front of the principal, and then he goes home.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefika, tuko wazima. Hallelujah. Mnaniona macho anaangalia. Hallelujah. Miguu inatembea. Hallelujah. Midomo inazungumza. Hallelujah. Hallelujah. Mungu ni mwema.
God is good.
Tumetoka mbali.
We have come from far.
Tuko katika mlango wa 5.
We're in chapter 5.
Tunaangalia nguvu za Roho Mtakatifu.
We're looking at the power of the Holy Spirit.
Kuna nguvu katika jina la Kristo.
There is power in the name of Christ.
Na leo tunataka tujifunze nguvu za aina 5.
Today I want us to learn about the power of 5 different things.
Hebu niwapatie mkutadha.
Let me give you the context.
Katika mlango wa 5,
In chapter 5,
tunapomalizia mlango wa 4,
as we finish chapter 4,
mtu anaitwa Barnabas anauza shamba lake.
somebody called Barnabas sells their piece of land.
Analeta pesa zake mbele ya kanisa
And he brings his money in front of the church.
na anabariki kila mtu pale.
And he blesses everybody there.
Katika mlango wa 5 kuna mwanamume mmoja anaitwa Anania
In chapter 5, there's a man named Ananias,
na mke wake anaitwa Safira.
and the wife's name is Sapphira.
Nataka mkumbuke hawa watu ni watu wa kanisa.
I want you to remember these two people are people of the church.
Walikuwepo wakati Roho Mtakatifu alishuka.
They were there when the Holy Spirit came.
Wameona miujiza ya Mungu.
They have seen the miracles of God.
Wanaenda wanasikizana.
They go together and agree.
Wanasema sisi tuuze hii shamba.
And they agree, let us sell this piece of land.
Lakini tuweke pesa kidogo.
But let's put some of the money aside.
Tusipeleke kila kitu.
Let's not take everything.
Sasa wanakubaliana.
So they agree.
Mama anasema sawa sawa.
The wife says, okay.
Baba anasema sawa sawa.
The husband says, okay.
Anasema usiambie mtu mwingine.
But they say, don't tell anybody else.
Hii ni siri yetu tu sisi wawili.
This is just our secret between the two of us.
Wanauza pesa.
They sell the piece of property, and then Ananias takes the money.
Anania anapeleka. Mama anabaki nyumbani.
The wife remains at home.
Anania anasema, Petro,
Ananias says, Peter, we sold a piece of property,
sisi tuliuza shamba na tunataka tupatie Mungu sadaka.
and we want to give it as an offering to the Lord.
Tunataka tutoe pesa zetu zote kwa Mungu.
We want to give all the money to the Lord.
Hakuna mtu amewauliza pesa.
There's nobody who's asked them for money.
Hakuna mtu amewaambia wauze shamba.
There's nobody who's told them to sell the property.
Hakuna mtu amewaambia kwamba kanisa linatafuta pesa.
Nobody has told them the church is looking for money.
Wameamua tu.
They just decided.
Wameamua tu, sisi tunataka tufanye hivi.
They just decided this is what we want to do.
Kwa hivyo analeta zile pesa.
So they bring the money, and Peter asks him, is this all the money?
Petro anamuuliza, hizi ndio pesa zote? Sema, hii ndio pesa zote.
And he says, yeah, this is all the money.
Ni hizi zote?
Is this all the money?
Anasema ndio.
And he says, yes.
Petro anamuuliza, kuna mtu alikuuliza uuze shamba?
Then Peter asks him, did somebody ask you to sell your piece of property?
Anasema hapana.
He said, no.
Kuna mtu amekuuliza pesa?
Has somebody asked you for money?
Anasema hapana.
He said, no.
Si pesa ni zako?
Isn't the money yours?
Anasema ndio.
He says, yes.
Ukitaka kukaa nazo si ni zako?
If you wanted to stay with it, it's yours.
Haujakosea mtu.
You have not wronged anybody.
Lakini mnatoa pesa, si ndio?
But you're giving the money, right?
Anasema ndio, tunataka kutoa pesa zote.
And he said, yes, we want to give all the money.
Anamuuliza, kwa nini umeamua kumdanganya Roho Mtakatifu wa Bwana?
And then he asks him, why have you decided to lie to the Holy Spirit?
Wakati Anania anasikia hayo maneno,
Once Ananias hears those words, he falls down and dies.
anaanguka chini, anakufa. Hakufa kwa sababu ya pesa.
He didn't die because of the money.
Alikufa kwa sababu ya uongo.
He died because of the lie.
Hakuna mtu alimuuliza pesa.
Nobody asked him for money.
Lakini kule kudanganya, nimeleta kila kitu
But that lie that he has brought everything, and he hasn't brought everything,
na hajaleta kila kitu. Mama ako nyumbani.
the wife is at the house.
Hakuna mtu ameambia mama.
Nobody has told the wife anything.
Hakuna simu wakati huo.
There was no phone at that time.
Sasa mama anaitwa.
So So the wife is called.
Anakuja.
She comes.
Hakuna mtu amemwambia, unajua mume wako wamezika tu saa hii.
Nobody has told her that they have just buried your husband.
Anaingia ndani.
She gets in.
Petro anamuuliza, mliuza shamba?
Peter asks her, did you sell a piece of property?
Sema ndio, tuliuza shamba.
She says yes.
Mlileta kila kitu?
He asks, did you bring everything?
Anasema ndio, tulileta kila kitu.
She says, yes, we brought everything.
Anamwambia hivi, kwa nini mmeruhusu shetani kujaza roho zenu
And then he tells her, why have you allowed the devil to fill your hearts?
na mmemdanganya Mungu?
And you have lied to God.
Kudanganya Roho Mtakatifu ni kudanganya Mungu.
Lying to the Holy Spirit is the same as lying to God.
Pia na yeye anaanguka pale, anakufa, anazikwa.
And even her, she falls there and dies. And she's buried.
Sasa watu wameogopa.
So now people are very afraid.
Katika mstari wa 12,
In verse 12,
Mungu anafanya miujiza.
God does a miracle.
Miujiza.
A miracle.
Yaani wanahubiri na watu wanaponywa na watu wanaokoka.
They preach and people are healed. And people get saved.
Hata watu ambao ni wagonjwa wanawekwa kwa njia.
Even people who are sick are put on the road.
Kwa njia tu.
Just there on the road.
Yaani Petro akipita, kivuli chake kikiwaguza.
So that when Peter walks by, if his shadow touches them, not that Peter touches them, just his shadow touching them, they get healed.
Sio ati Petro awaguze, kivuli chake kiwaguze na wanapona. Miujiza ya Roho Mtakatifu.
Miracles of the Holy Spirit.
Sasa wanakuja katika hali ya wamekasirisha wazee wa kanisa.
So they have now really angered the elders of the church.
Wanashikwa, wanapelekwa kwa gereza.
They are captured and taken to prison.
Ni jioni, kwa hivyo wanalala huko.
It's in the evening, so they sleep there.
Lakini usiku kama wamelala,
But at night, when they're asleep,
malaika wa Bwana anakuja, sema amkeni, twende.
the angel of the Lord comes and says, wake up, let's go.
Anafungua gereza,
He opens the door of the prison and they pass by, all of them,
wanapita wote. Anawaambia muende kanisani, muendelee kuhubiri.
and tells them, go to the church and continue preaching.
Askari wamelala,
The soldiers are asleep.
hatujui walitoka namna gani, kwa sababu milango ilibaki tu imefungwa.
We don't know how they got out because the doors remained as if they were locked.
Unakumbuka wakati Yesu aliingia ndani ya nyumba bila kufungua mlango?
Remember that time when Jesus entered into a house without opening the door?
Hatujui walitoka namna gani, lakini Biblia inasema wao wakaenda wakaanza kuhubiri asubuhi.
We don't know how they got out. But the Bible says they went and started preaching in the morning.
Wazee wakafanya baraza ili wawalete mbele ili wapate kwa hukumu.
Then the elders had a meeting that they should come before them so they could be judged.
Wakaenda, enda leta wale mabusu, walete, nataka tuwaweke mbele tuwahukumu.
They said, please come bring the prisoners so we can come and judge them.
Wakaenda wakafungua mlango wa kwanza, wakafungua mlango wa pili, hawako.
They went. They opened the first door. They opened the second door. They're not there.
Mabusu wengine wako, other prisoners are there, lakini wale hawako.
Other prisoners are there, but these ones were not there.
Wakashtuka,
They were shocked.
kama bado wanashangaa hawa watu walienda wapi?
While they're still trying to think, where did these people go?
Mtu akamwambia wako kanisani wanahubiri.
Somebody told them they're in the church preaching.
Wakaenda wakawaita, wakawaleta mbele ya baraza,
So they went and called them and brought them in front of the council.
wakawauliza, tuliwaambia namna gani?
And they asked them, what did we tell you?
Tuliwaambia msihubiri.
We told you not to preach.
Petro akasema, sisi tuliamua tutamtii Mungu, sio nyinyi.
And Peter says, we agree that we're going to obey God and not you.
Akamwambia, kwanza nyinyi ndio mlimuua Kristo
And he says, first of all, you are the ones who killed Jesus and put him on the cross.
na mkamweka msalabani, na Yesu amefufuka, na sisi ni mashahidi wake.
And Jesus is now raised from the dead. And we are his witnesses.
Wale wazee wakasikia uchungu,
And those elders felt so much pain.
yaani wakakasirika, wakasema tuue.
They were very angry. And they said, let's kill them.
Mmoja wa wazee ambaye alikuwa anaheshimika sana,
But one of the elders, who was very highly respected,
jina lake alikuwa anaitwa Gamaliel,
he was called Gamaliel.
akamwambia ngojeni kwanza,
He said, wait a minute.
ngoja kidogo.
Wait, wait a little bit.
Akamwambia wafungwa tokeni nje kidogo tuongee.
And he said, all the prisoners, please step outside for a little bit.
Akaambia wazee, mnajua kama hii kitu ni ya mtu
And he told the elders, if this is of a working of man, it'll just end.
itaisha tu, Akawapatia mifano ya watu wawili
And he gave them two examples
ambao walifanya kama namna hivyo, alafu mambo yao akaisha tu.
who did something similar and their stuff just ended.
Akamwambia, lakini kama hii kitu ni ya Mungu
And then he told them, but if this is of God and you are fighting against them, you're the ones who will get hurt
na nyinyi mnapingana na hawa watu, nyinyi ndio mtaumia, kwa sababu mtakuwa mnapigana na Mungu.
because you're going to be battling against God.
Kwa hivyo mjihadhari.
So be careful.
Wakakubaliana na yeye, wakawaita wale wafungwa,
And they agreed with him. Then they called the prisoners back.
hawa mitume, wakaambia laleni chini.
The apostles told them, lie down.
Wakachukua ile mijeledi vile walipiga Yesu tu,
And they took the stripes the way they beat Jesus, and they beat them.
wakawatandika. Kufuatana na sheria za wakati huo,
According to the laws of that time,
walipigwa mara 39, 39.
you were beaten 39 times
Shop, shop. Mpaka mgongo unaonekana, unaona ile wamepiga pale.
until you on your back you see the stripes on your back.
Hawa mitume waliposimama
When the prisoner stood up, they said, Hallelujah,
wakasema, haleluya, hey, tumepigwa kama Kristo.
we have been beaten for the sake of Christ.
Wakaenda nyumbani, wakaendelea kuhubiri.
And then they went home and continued preaching.
Kwa hivyo leo nataka tuzungumzie juu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
So today I want us to learn about the power of the Holy Spirit.
Tulisema kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako
We said when the Holy Spirit enters inside of you, he gives you power.
anakupatia nguvu. Na mimi siku hizi kila siku
And for me now, every day, when I wake up, I say, God, I want you to give me power, the power of the Holy Spirit, so I can trust you.
ninapoamka nasema, Mungu, nataka unipatie nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni kuamini wewe. Nguvu za Roho Mtakatifu niwe mwalimu mwema.
The power of the Holy Spirit, so that I can be a good teacher.
Nguvu za Roho Mtakatifu niwe daktari mwema.
The power of the Holy Spirit, so that I can be a good doctor.
Nguvu za Roho Mtakatifu niwe mume mwema.
The power of the Holy Spirit, so I could be a good husband.
Nguvu za Roho Mtakatifu niwe baba mwema.
Power of the Holy Spirit, so I could be a good father.
Nilipookoka, Yesu alinipatia Roho wake kuishi ndani mwangu.
When I got saved, Jesus gave me his Holy Spirit to live inside of me.
Na nitakapokufa naenda kwa Baba, kwa sababu yeye anaishi ndani yangu, amenibadilisha.
And when I die, I'm going to the Father. Because the one who lives inside of me has changed me.
Mnaona hii nyama, hii nyama itabaki hapa, lakini kuna mtu anaishi ndani ya huu mwili.
You see this flesh? This flesh will remain. But there's somebody who lives inside of this body.
Huyo ndio mtu anaenda.
That's the person who's going.
Hii itabaki hapa, mavumbi kwa mavumbi, dust to dust, enough, jivu kwa jivu, ash to ash.
This will remain here.
Lakini tunaenda.
But we're going.
Vita vimeanza, hatujui itaenda wapi.
The battles have begun. We don't know where they will go.
Sijui sasa nani ameingia ndani.
I don't know now who has entered into the war.
Sijui sasa Russia wanasaidia Iran.
I don't know now, it seems Russia is helping Iran.
Sijui China atasaidia nani.
We don't know who China will help.
Tusifikiria tuko mbali.
We should not think we're far away.
Ikiwa ni wakati huu
It could be this is the time.
na Mungu aseme twende,
And God says, let's go.
twende.
Let's go.
Hakuna kitu hapa, twende.
There's nothing here. Let's go.
Swali ni kwamba uko tayari?
The question is, are you ready?
Unajua Ayatollah alikuwa na magari mangapi?
Do you know how many vehicles Ayatollah had?
Khomeini. Ayatollah Khomeini.
How many Ayatollah had?
Yeah. Unajua alikuwa na pesa kiasi gani?
Do you know how much money he had?
He had a lot of money.
Alikuwa na pesa nyingi.
But in one day
Lakini kwa siku moja, he was dead.
alikuwa ameenda. Sijui huenda ni leo.
I don't know. Maybe it's today.
Akasema twende, twende, twende.
He says, let's go.
Haleluya, twende.
Praise God, let's go.
Uko tayari?
Are you ready?
Labda hiyo test hutafanya next week.
Maybe you won't take that test next week.
Labda hiyo mshahara hutapata next week.
Maybe that paycheck you won't get next week.
Labda hiyo nyumba hutanunua next week.
Maybe you won't buy that house next week.
Tunaenda.
We're going.
Swali ni kwamba uko tayari?
The question is, are you ready?
Kwa hivyo tuanze kutoka mstari wa kwanza hadi 11.
So let's start. From verse 1 to 11,
Nguvu za kutabiri na kuongoza.
the power to discern and lead.
Jaji ndiye hiyo anasema nini kwa Kinyarwanda?
Imbaraga zifasha abantu kubayobora no kuberekera.
Kubayobora no kubeji? Yes. Hiyo nguvu
That power
hiyo ndio tunaiona kwanza.
is what we see first.
Petro hajui hawa watu walifanya nini.
Peter does not know what these people did.
Hajui Anania na Safira wamepanga nini nyumbani.
He doesn't know what Ananias and Sapphira planned at home.
Anakuja, wanakuja na zile pesa, wanasema ndio hizi zote.
They come with that money and say this is all of it.
Lakini wanamdanganya Roho Mtakatifu.
But they're lying to the Holy Spirit.
Wanamdanganya Mungu.
They're lying to God.
Wakristo kuna vipawa tofauti tofauti.
There are different gifts.
Kuna kipawa cha kujua kinachoendelea duniani bila kujua kwa akili za binadamu.
There's a gift of knowing what's going on within the world without just normal learning.
The gift of discernment. Yaani roho wa kujua.
The gift of discernment.
And then the gift of knowledge.
Oh, and the gift of knowledge.
Unajua tu.
You just know.
Unajua tu.
You just know.
Na kuna roho anakuambia hiki na hiki na hiki.
And the Holy Spirit tells you this and that and the other.
Sisi ambao Kristo yuko ndani mwetu,
For those of us who Christ is within us,
kuna wakati Mungu anafungulia vitu hujui,
there's sometimes God opens your eyes to things that you didn't know.
na unafanya vitu mtu anasema alijuaje?
And you do things and people wonder, how did you know?
Kumbe Roho anakaa ndani mwako.
It's because the Holy Spirit is within you.
Nimepatia mifano mara nyingi hapa kanisani.
I've given this example a lot of times here at church.
Kulikuwa na mzee mmoja katika kanisa ambao tulikuwa tunaenda.
There was an elder, an old man in the church we used to go to.
Mungu alimwamsha wakati fulani usiku,
The Lord woke him up at a certain time at night and told him, pray for Brother Kenya.
akamwambia ombea ndugu Kenya. Mzee
An old man.
akaamka, akaanza kuomba.
He woke up and he started praying.
Yeye hakujua mimi nilikuwa napitia nini,
He had no idea what he was going through.
lakini Mungu alimguza
But God touched him
akatii.
and he obeyed.
Na ile siku nilitaja hayo maombi,
And that day, he needed that prayer.
Mungu akanisaidia.
And God helped him.
Kuna ndugu mwingine alikuwa anaitwa Brian,
There's another brother named Brian.
anatoka Malaysia.
He comes from Malaysia.
Mungu alimwambia wakati fulani, ita ndugu Kenya.
God told him at a certain time, call Brother Kenya.
Akaniita.
He called me.
Nilikuwa nimetoka, nilikuwa napitia shida kubwa sana, hata fikira zangu zilikuwa hazifanyi kazi.
I had gone out. He was going through a very tough time. Even his mind wasn't working correctly.
Kwa hivyo, kwa sababu hakunipata, akaomba
But so because he didn't catch me, he started praying.
na Mungu akanisaidia.
And God helped me, him.
Kuna wakati Mungu aliambia mke wangu, mwende madhabahuni muombee baba yako.
There was a time God told my mom to go to the altar and pray for her father.
Ilikuwa saa 5 na dakika kidogo.
At 11 something,
Hapa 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 Boiling Springs.
just right here in Boiling Springs.
Tukaenda madhabahuni tukaanza kuomba.
And they went to the altar and prayed.
Hatukujua dada yake alikuwa ameingia na baba yake kwa chumba fulani akijaribu kumwonyesha njia ya Kristo.
They didn't know at that time that my aunt was with my grandfather trying to share the gospel with him.
Sisi tunaomba na wao wanazungumza,
They're praying and they're talking.
na Mungu akamuokoa.
And God saved him.
Haleluya!
Amen.
Kuna nguvu katika Kristo.
There's power in Jesus.
Na Mungu anaweza kuonyesha vitu ambavyo wengine hawajui.
And God can show you things that other people don't know.
Watoto wako saa zingine hujui kwa nini, lakini kuna kitu kinakuambia tu omba, omba, omba.
Your children. Sometimes you don't know why, but there's something within you that just tells you, pray, pray, pray.
Mvuto wa Roho Mtakatifu
The call, the drawing of the Holy Spirit to show you what to do.
kukuonyesha cha kufanya. Kwa hivyo Safira na Anania anapokuja, Roho Mtakatifu anamuonyesha Petro, huyu mtu anadanganya.
So when Ananias comes, the Holy Spirit shows Peter, this person is lying.
Petro anamwambia, hukudanganya mimi,
Peter tells him, you did not lie to me.
namdanganya Kristo
You are lying to Christ and God.
na Mungu. Mimi sijui ulikuwa wapi wiki hii,
I don't know where you were this week.
sijui ulifanya nini, lakini wewe uende mbele zake Mwenyezi Mungu.
I don't know what you did. But you yourself go before
Wakati ibada tulipoanza,
when we started the service,
wewe ulienda kuambia Mungu mambo yako.
you went to tell God your things.
Si lazima mimi nisikie kusema Bwana nisamehe, nimekuwa hapa, nimekuwa hapa, naomba msamaha.
It's not a must that I hear. You can say, God, forgive me. I've been here, I've been there, I ask for your forgiveness.
Yeye anakusamehe.
And he forgives you.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kuna nguvu za kuponya.
The second thing, there's power to heal.
Mimi naamini katika nguvu za kuponya katika Kristo.
I believe in the power to heal in the name of Jesus.
Nimeziona, nimezishuhudia
I've seen it. I have witnessed it.
na bado nitashuhudia.
And I will witness.
Mstari wa 12, Biblia inasema hivi,
Verse 12, the Bible says,
mlango wa 5 mstari wa 12, Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Selemani.
Acts 5:12.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyedhubutu kuambatana nao. Mstari wa 15. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kiwaangukie mmoja wao. Na makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakaleta wagonjwa nao waliodhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Acts chapter 5, verse 12. Now many signs and wonders were regularly done among the people by the hands of the apostles, and they were all together in Solomon's portico. None of the rest dared join them, but the people held them in high esteem. Then from verse 15, so that they even carried out the sick into the streets and laid them on the cots and mats, that as Peter came by, at least his shadow might fall on some of them. The people also gathered from the towns around Jerusalem, bringing the sick and those afflicted with unclean spirits, and they were all healed.
Hallelujah.
Amen.
Do you have a Kinyarwanda Bible? Yes, can you read for me verse 12? And then you will jump and read from verse 15.
Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 5 umurongo wa 12. Ibimenyetso n'ibitangaza byinshi byakorwaga mu bantu n'amaboko y'intumwa, kandi bose bateraniraga mu ibaraza rya Salomo n'umutima.
And then verse 15.
Byatumaga bazana abarwayi mu nzira bakabashyira ku mariri no mu ngobyi, kugira ngo Petero nahanyura nibura igicucu cye kigere kuri bamwe.
16.
Hateraniraga benshi bavuye no mu midugudu ihereranye n'i Yerusalemu, bazanye ababazwaga n'amadayimoni bose bagakizwa.
Hallelujah. Munjira wakawaleta kwa njia, si ndio?
They brought them onto the street,
Amademoni wakatolewa, si ndio? Hallelujah.
and the demons were set free from the demons.
Mungu wetu anaweza. Ni yule yule tu, ndio huyo huyo tu, bado ana zile nguvu tu, hajabadilika.
Our God is able. He's the same one. He's the same God. He still has that power. He has not changed.
Kwa hivyo ukija hapo ukitaka kuombewa, mimi nitakuombea na imani
So if you come here and you want to be prayed for, I will pray for you in faith that you will be healed.
kwamba upone, kwa sababu na sio mimi naponya, ni yeye,
Because it's not me who's healing. It's him.
ni yeye.
It's him.
Na akiamua na kuponya,
And if he decides he wants to heal you, he will heal you.
atakuponya. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Amen. Praise God. Our God is good.
Unajua nilikulia, nashukuru Mungu kwa jamii.
I'm very thankful to God for the family.
Nilipokuwa mdogo, niliona baba akimtumikia Mungu.
When he was young, he saw his father serving the Lord.
Mungu alikuwa amebariki na vipawa vingi sana.
God had blessed him with very many gifts.
Nakumbuka wamama wangekuja ambao hawajawahi kupata mtoto,
I remember women coming who had never given birth, and he prayed for them, and they came back with carrying their children in their hands.
na aliwaombea na walirudi na wabeba watoto. Lakini kuna kitu baba alikuwa anasema, hakutaka ulete chochote.
But there was something his father would say. He never wanted you to bring anything.
Ulikuja na sukari, ukarudi na sukari yako.
If you came with sugar, you went back with your sugar.
Si kwamba tu kuhitaji sukari,
And it's not that we didn't need the sugar.
tulihitaji sukari, lakini alisema amepewa bure,
We needed the sugar. But he said, I've been given for free.
atapeana bure.
I will give it for free.
Siku moja dadangu anayenifuata alipigwa na pepo.
One time, his sister who follows him was demon possessed.
Baba akachukua kitabu
And his father took a book
akaanza kuandika.
and he started to write.
Aliandika, akaandika, akaandika, akaandika.
He wrote and wrote and wrote, and then he read it.
Akasoma. Akasoma ni kwa nini dadangu alikuwa anapitia hiyo na ilikuwa imetoka wapi.
And he read why his sister was going through that and where it came from.
Na tukamwombea akapona.
And we prayed for her, and she was healed.
Mungu ana uwezo.
God is able.
Hata mimi nimeshuhudia
Even he has witnessed.
na mke wangu.
with his wife of casting out demons.
katika kutoa mapepo. Na unaona kabisa.
And you see it for real.
Siku moja tulikuwa tunaombea mama mmoja,
One time they were praying for a certain,
na mwanamume akaanza kuzungumza kutoka ndani yake.
and a man's voice started speaking from within him.
Sema,
And we said, wow,
pepo.
the demon,
Mungu wetu ana uwezo.
our God is able.
Haleluya.
Amen.
Furaha yangu ni kwamba tunafata kitu kilicho kizuri.
My joy is that we are following something that is good.
Hatufuati tu vitu ambavyo havijulikani.
We're not just following things that are unknown.
Ukiona najisikia tunataka niruke, kuna ukweli.
When you see that he feels like he wants to jump, it's because there is truth.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza na bado anafanya.
God is able, and he's still doing it.
Kwa hivyo kuna nguvu katika Roho Mtakatifu kuponya.
So there is power in the Holy Spirit to heal.
Jambo la tatu, kuna nguvu za kukomboa.
The third thing, there is power to deliver.
Mstari wa 17,
Verse 17, they captured them and put them in jail.
wanawashika, wanaweka gerezani. Malaika anakuja, anafungua mlango, anaambia ondokeni.
The angel comes and opens the door and tells them, you go.
Sijui umefungwa wapi, sijui shetani amekushikilia wapi, lakini Roho Mtakatifu wa Bwana hivi karibuni atatuma Mungu wa roho malaika wake na atafungua na utakuwa huru.
I don't know where you've been held. I don't know where the devil has but the Holy Spirit of God here very soon will send his angel and he'll open and you'll be free.
Kama ni magonjwa utakuwa huru.
Whether it's sickness, you'll be set free.
Kama ni vitu vingine vimekufunga, Mungu anaweza kuweka huru.
If the other things that have captured you, God can set you free.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kukufunga
There's nothing that can bind you that God does not have the power to set you free.
ambacho Mungu hana nguvu za kukufungua. Bora useme tu,
As long as you just say, I want to follow Christ.
mimi nataka nimfuate Mungu. There is no addiction you cannot come out of by the power of the Holy Spirit. God has the power. Mungu ana nguvu.
God has the power.
Mungu ana nguvu.
God has power.
Mulilie Mungu, atakusaidia.
Cry unto God. He will help you.
Wakati mwingine shetani anatufunga.
Sometimes the devil binds us.
Asubuhi Jumapili tu mambo inaanza tu.
In the morning on Sunday, things just begin.
Jumamosi ilikuwa tu vizuri.
On Saturday, it was just fine.
Jumapili gari haianzi.
But on Sunday, the car won't start.
Pepo.
Demon.
Usifikirie shetani amekaa tu.
Don't think the devil is just seated.
Pia na yeye anapigana.
Even he's battling.
Saa zingine anakushika nguvu, anakurusha huku namna hivi.
Sometimes he holds you, drags you, and you need to say, leave me alone, leave me alone, and you go.
Na wewe unasema wachana na mimi, wachana na mimi naenda. Mimi nataka niende.
I want to go.
Hey, haleluya.
Amen.
Mungu anaweza.
God is able.
Hivi ni vita, sio mchezo.
This is war. It's not a game.
Sasa kuna kijana, kuna daktari mwingine anatoka huko Greenville.
There's a doctor from Greenville.
Mke wake aliamka usiku,
His wife woke up at night
akamshika hapa,
and held him here on the neck and started to strangle him.
akaanza kumnyonga, akapigana, akatoka.
And he fought and removed her hands.
Sasa akasema hii si ya kawaida.
And he said, man, this is not normal.
Akaita rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye, daktari mwingine.
And called one of my doctor friends.
Mke wangu alikuwa ameandika kitabu tu,
My mom had just written a book,
na huyo alikuwa amesoma kile kitabu.
and he had read that book.
Na alikuwa amefika mahali ambapo mke wangu anazungumzia juu ya mahali ambapo tulikuwa tunakemea pepo kutoka kwa mama mwingine.
And he had reached a point in the book where my mom had written about the time they cast out a demon from another woman.
Kamwambia ita ndugu Kenya.
And so he told them, call Brother Kenya.
Sasa akaniita.
So he called him and told them this is what has gone on.
Akaniambia hii ndio inaendelea. Akamwambia basi mtakuja na mke wako
And said, can you please come with your wife at such and such time?
saa fulani. Wakakuja tukaingia ofisini.
So they went and entered the office.
Hiyo ofisi yetu
And in that office, it's not just for the back.
sio ya migongo tu. Hallelujah. Hey, sasa tukafunga milango.
So they closed the door and put office closed.
Office closed. Some more other business now.
It's now another business.
Haya, tukazungumza.
So they talked.
Vile huyo mama alizungumza nikasema wow.
The way that woman talked shocked them.
Nikamwambia sasa huwezi kusema hiyo mbele yangu.
and said, now you can't say that in front of me.
Lazima utumie lugha safi.
You need to use clean language.
Tukaomba.
And then they prayed.
Imekuwa miaka mingapi? 10 na kitu sasa hivi.
It's been over 10 years.
Walikuja juzi juzi na jamii.
They came recently with their family
Akasema sijui tunaweza kusema namna gani,
and said, we don't know what we can say,
lakini Mungu amekuwa mwema.
but God has been good.
Jamii yetu ilikuwa imevunjika.
Our family had been divided and broken.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia nikifurahia namna hivi, nikisikia hey, haleluya, Mungu wetu ni mwema.
When you see God is good,
Haleluya. Hey, ukishaonja huo utamu wa Bwana, hakuna mtu atakushika.
once you taste the goodness of God, there's nobody can touch you.
Unasema wacha mimi naenda, mimi naenda, unaenda. Yaani hakuna, hakuna, hakuna.
You need to go.
Kwa sababu umeonja utamu, unajua nguvu zilizo katika Kristo.
Because you've tasted the goodness and you see the power that is in Christ.
Haleluya.
Amen.
Wiki hii kulikuwa na mwanafunzi wangu alikuja.
This week, his student came.
Kaniambia, alikuja na bwanake, sijaiona bwanake.
She came with the husband. I'd never seen the husband.
Kaniambia tunatarajia mtoto.
And told him that they are expecting a child.
Bwanake akasema, nasikia we ni mchungaji, unaweza kutuombea?
And the husband said, I hear that you're a pastor. Can you pray for us?
Tuseme ndio.
And he said, yeah.
Office closed. Sasa nikawaombea.
So he prayed for them.
Huyo mama akaanza kulia.
And the wife started crying.
Mimi sijui kwa nini.
I don't know why.
Msiulize maswali.
I didn't ask any questions.
Akamwambia Mungu awabariki.
And I told them, God bless you.
Office open. Mungu wetu ni Mungu mzuri.
Our God is a great God.
Sasa kuna nguvu za kujua,
So there's a power of to know.
kuna nguvu za kuponya, kuna nguvu za kukomboa.
There's power to heal. And there's power to deliver.
Mungu atakukomboa ukimtarajia.
God will deliver you if you depend on him.
Hata kama umefungwa wapi,
Regardless of where you've been bound, the angel of the Lord will come.
malaika wa Bwana atakuja. Na baadhi yenu shetani amewapiga, shetani amewasumbua
And some of you, the devil has beaten you. The devil has messed with you.
na bado anawasumbua.
And still he's trying to And sometimes God just waits.
Na saa zingine Mungu anangoja tu, kwa sababu anataka muonyeshe shetani kwamba hata akifanya namna gani, wewe bado unampenda Mungu.
Because he wants to show the devil that regardless of what he does to you, you still love God.
Nataka tu nikuhimize, jipe tu moyo, endelea tu kuomba, sema Mungu, mimi nangoja tu, utatembea tu, utakuja.
I want you to just encourage you. Take heart. Continue praying. And say, God, I'm just waiting on you. I'll just continue walking. You will come.
Danieli alianza, sio Danieli mtoto wangu, Danieli wa Biblia alianza kuomba
The Daniel of the Bible, he started praying.
katika mlango wa 12 nafikiri,
I believe in chapter 12.
akaanza kuomba, Mungu akasikia, Mungu akatuma jibu.
He started praying. And God heard. And God sent the answer.
Lakini lile jibu lilipokuwa likikuja,
But when that answer was coming,
likafungiwa pale na mapepo
it was stopped there by a demon.
kwa siku 21.
For 21 days, he's still praying
Yeye bado naomba tu, yeye bado naomba tu, mpaka Michael mkuu wa majeshi mbinguni akatumwa,
until the archangel Michael was sent
enda ufungue mlango fulani, nani apite.
to go open the door so the answer can come.
Akafungua.
He opened it.
Ile malaika akafika akasema, siku ulianza kuomba,
And that angel came and said, the day you started praying, I was sent, but I was blocked.
mimi nilitumwa lakini nikafungiwa. Sasa nimefunguliwa, nimekuja.
Now the road has been opened and I've come.
Sijui wewe uko wapi.
I don't know where you're at.
Labda jibu lako litumwa kitambo,
Maybe your answer was given a long time ago, but the devil has closed the road.
lakini shetani amefunga. Endelea tu, endelea tu.
Just continue. Just continue.
Nguvu za kutii Mungu.
The power to obey God.
Mstari wa 29.
Verse 29.
Biblia inasema hivi, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
The Bible says, Acts 5:29, but Peter and the apostles answered, we must obey God rather than men.
Judgment. 5:20.
9.
Yeah, yes.
Byakozwe n'Intumwa 5:29. Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati tugomba kumvira Imana kuruta abantu.
Imana kuliko kubita abandu. Hey. What's the first word? To obey?
Kumvira.
Kumvira imana kubita.
Kuruta.
Kuruta bandu. Haleluya! Tutatii Mungu.
We will obey God.
Tutatii Mungu.
We will obey God.
Mambo itakuwa magumu lakini tutatii Mungu.
Things can get challenging, but we will obey God.
Tutabaki saa zingine tutapitia magumu lakini tutatii Mungu.
Sometimes we'll go through tough times, but we will obey God.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa uweza.
Because our God is a God who's able.
Tutakuwa wagonjwa lakini tutatii Mungu.
We'll get sick, but we will obey God.
Tutakuwa tumekosa pesa lakini tutatii Mungu.
We will lack money, but we will obey.
Tutapitia mambo magumu na mazito lakini tutatii Mungu.
We will walk through some tough times, but we will obey God.
Kwa sababu Mungu wetu anaweza.
Because our God is able.
Tutaanguka lakini tutatii Mungu.
We will fall, but we will obey God.
Kwa sababu Mungu wetu anaweza.
Because our God is able.
Jambo la mwisho,
The last point,
nguvu za kudumisha.
power to sustain.
Sasa wanapelekwa pale,
So they're taken there
wanapigwa.
and are beaten.
Wanapigwa.
They are beaten.
Lakini baada ya kupigwa
But after being beaten,
bado wanasema kwamba Mungu, hatuwezi kumkataa Mungu.
they still say, we cannot reject.
Kwanza itakana wauawe.
First, they were actually supposed to be killed.
Gamaliel akasema hapana,
But Gamaliel said, no,
nyinyi mjihadhari.
you be careful.
Sijui watu wamekupangia nini.
I don't know what people have planned for you.
Sijui shetani amekupangia nini.
I don't know what the devil has planned for you.
Lakini lazima Mungu aseme ndio, ndio lifanyike.
But God has to say yes for it to happen.
Shetani hawezi kukuua wewe.
The devil cannot kill you.
Kama angeweza, angekuwa ashakuua.
If he was able to, he would have already killed you.
Kwa nini hajakuua?
Why hasn't he killed you?
Kwa sababu hawezi.
Because he can't.
Mungu peke yake ndiye anaweza kumruhusu ama kusema hapana.
God is the only one who can allow him or tell him no.
Nataka ujue hivi, hakuna kitu ambacho shetani anaweza kufanya juu yako isipokuwa Mungu amruhusu.
I want you to know this, that there's nothing the devil can do on you except that God allows it.
Isipokuwa mwenyewe ufungue mlango
Unless you yourself opens the door
na useme shetani, mimi nataka twende na wewe.
and you say, devil, I want to go with you.
Hiyo ni tofauti.
That's different.
Lakini kama umesimama pale Mungu amekuambia usimame,
But if you're standing where God has told you to stand, even whether the winds come,
hata mavumbi yakuje, hata urushwe katika moto kama Shadrach, Meshach na Abednego,
even if you're thrown into the fire like Shadrach, Meshach, and Abednego, you will not burn.
hautaungua. Hata urushwe katika shimo la simba,
Even if you're thrown to the den of lions, they will not kill you.
hawatakuua. Mungu hajakubali.
God has not allowed it.
Hata ugonjeke namna gani, hata upeleke hospitali ulale kule, daktari useme utakufa kesho,
Even if you are very sick, even if you're taken to the hospital and the doctor says you'll die tomorrow, if God has not said so, it cannot happen.
kama Mungu hajasema haiwezekani. Mungu ana nguvu za kukuhifadhi
God has power to sustain you and to keep you.
na kukuweka, nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Kwa hivyo wanatoka pale
So they get from there
na wanashukuru Mungu,
and they praise God.
sema asante Mungu,
And they say, thank you, Lord.
hata kwa hii shida ambazo napitia
Even in these problems that they're going through, you have given us strength to stand.
umenipatia nguvu za kusimama. Asante Mungu, hata ingawa nimeachishwa kazi
Thank you, God, that even though I've been let go at work, it's because I love you.
ni kwa sababu nakupenda. Asante Mungu, ingawa marafiki zangu wameenda ni kwa sababu nimetangaza kwamba nakupenda.
Thank you, Lord. Even though my friends have gone, it's because I've declared that I love you.
Asante Mungu, ingawa sina ni kwa sababu nilisema ukweli.
Thank you, God. Even though I don't have, it's because I said the truth.
Kwa hivyo Benjamin alitusomea mstari, nataka tusome huu mstari pamoja.
Benjamin read for us a verse. I want us to read it together.
I can do all things through what? Who does what? How are you going to do it? Through? If you don't have Christ, you can't do it. You can't do it. If you don't have Christ, young people, you can't do it. You can't resist smoking. You can't resist drinking. You can't resist all these dirty things. But if Jesus is in you, you can say no. You can say no. You can't study the Bible without Jesus. You need him. Tusome Wafilipi 2 mstari wa mwisho. Wafilipi 2 mstari wa 13.
Let's read Philippians 2:13.
Wafilipi 2:13.
Philippians chapter 2, verse 13.
Tutasoma kwa Kiingereza, tutasoma kwa Kiswahili, jaji nitasoma kwa Kinyarwanda. Biblia inasema hivi katika mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake njema.
Philippians 2:13, for it is God who works in you, both to will and to work for his good pleasure.
Ndugu jaji ndiye.
Abanyafilipi 2 umurongo waho wa 13, kuko Imana ariyo ibatera gushaka no gukora ibiyishimisha.
Yeye ndio kukora nini?
Wa.
Ndani yako ni Mungu. Ni Mungu.
It's God.
Ni Mungu anayefanya ndani yako.
It's God who works within you
To will, yani kukupa ile fikira na kutenda.
to will and to do.
Kwa hivyo nikimruhusu Mungu, vile tumesema katika Wafilipi 4:13 kwamba naweza yote katika Yesu anitiaye nguvu,
So if we allow God, as we have said in Philippians 4:13, through Christ,
anakupa fikira na anakupatia nguvu za kutenda.
he gives you the thoughts and gives you the power to do it.
Unaniuliza unaishije kama Mkristo?
You ask me, how are you living as a Christian?
Sijui.
I don't know.
Mi najiweka tu mbele ya Mungu, nasema unisaidie.
I just put myself before God and ask him to help me.
Na ninapomwambia unisaidie, anaweka ndani na anapatia nguvu kufanya.
And when I ask him to help me, he puts it inside of me and he gives me strength to do it.
Maana asiponisaidia siwezi, siwezi.
Because if he doesn't help me, I can't. I cannot.
Sina nguvu ya kuwa Mkristo.
I don't have power to be a Christian.
Siwezi kuwa Mkristo.
I cannot be a Christian.
Lakini Roho wa Bwana anapokuwa ndani mwangu, ananipatia nguvu za kuishi maisha ya Kikristo.
But the Holy Spirit, when he's inside of me, he gives me strength to live the Christian life.
Kwa hivyo tunapofunga leo,
So as we close today,
unapoangalia ule mlango wa 5,
as you look at chapter 5,
kuna nguvu za kujua,
there's power to know,
kuna nguvu za kuponya, kuna nguvu za kukomboa,
there's power to heal, there's power to deliver,
kuna nguvu za kutii Mungu,
there's power to obey God,
kuna nguvu za kudumisha.
and there's power to sustain.
Mungu anaweza kukusaidia
God can help you.
mahali ulipo popote.
Wherever you are right now, today,
Leo nataka useme, Bwana nisaidie,
I want you to say, Lord, help me.
nisaidie niwe Mkristo.
Help me to be a Christian.
Na Mungu akikwambia ombea fulani, usijali kama itafanyika ama haitafanyika.
And if God tells you to pray for so-and-so, you don't worry about whether it'll happen or not.
We tii vile uliambiwa.
You just obey what's been told.
Weka mikono, omba.
Put your hands on them and pray.
Si lazima iwe maombi marefu.
It's not a must that it has to be a long prayer.
Wewe sema tu, Mungu umeniambia niombee huyu mtoto, namwombea, umguze katika jina la Yesu, amen.
Just say, God, you have told me to pray for this child. I pray for him, that you touch him in the name of Jesus. Amen.
Umemaliza.
And you're done.
Wewe siye mwenye unaponya, ni yeye.
It's not you who's healing. It's him.
Maneno yako hayaponyi,
Your words don't heal.
ni nguvu zake.
It's his power.
Wacha niseme hivi, maombi yako hayaponyi, ni nguvu zake.
Let me say, your prayers don't, it's his power.
Wewe unafanya tu vile uliambiwa.
You're just doing as you put your hands on this man, and he will do the work.
Wekea huyu kijana mikono, omba, na mimi nitafanya kazi. Ni yeye atupatiaye fikira
It's him that gives us the thoughts and the power to do.
na nguvu za kutenda. Wewe tii Mungu,
You just obey God.
wewe tii Mungu na Mungu atatenda.
You obey God, and God will do it.
Haleluya.
Amen.
Wacha niwapatie tu mfano.
Let me just give you an example.
Kuna siku kuna msichana mmoja katika hospitali Kaimosi. Sijui walimfanyia nini, macho yake ikakataa kuona
There's a student
hospitali.
who went to Kaimosi Hospital, and I don't know what they did to her, but she became blind.
Sasa mimi nikaitwa.
So he was called.
Mimi nikaenda hospitali. Si mnaona mimi na miwani.
He went to the hospital. You see, I have glasses.
Nikaomba.
He prayed, and she was healed.
Yeye akapona. Mimi nikabaki na miwani.
But he remained with glasses, with spectacles.
Na ninasema hivi, mimi siponyi, yeye ndiye anaponya.
And this is what I'm saying. It's not me it's him who heals.
Kwa hivyo unaweza ombea mtu akapata kazi.
So you can pray for somebody and They have work, but you don't have works.
Na wewe huna. Wewe fanya tu uliambiwa ufanye nini.
You just do what you've been told to do.
Haleluya.
Amen.
Tusimame.
Let's stand up.
Hebu tufunge macho.
I want us to close our eyes
Nataka kuchukue muda
and take time
tuzungumze na Mungu.
and talk to God.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Sijui napitia nini
I don't know what you're going through, and I don't have the answer.
na mimi sina jibu, lakini najua mtu mwenye anajibu
But I know the one who has the answer, and he can help you today.
ambaye anaweza kusaidia leo. Kwa hiyo mimi naomba
So I pray that you talk to God
uzungumze na Mungu, umwambie Bwana nisaidie.
and tell him, Lord, please help me.
Ana nguvu za kukusaidia.
He has the power to help you.
Na kama umeokoka, kuna Roho wa Bwana ndani mwako.
And if you're saved, the Holy Spirit is living within you.
Usisahau, kuna nguvu ndani mwako.
Don't forget that. You have power within you.
Nataka ujue kwamba ukiuliza Mungu
And I want you to know that if you ask God
na ukajisalamisha
and you surrender yourself
kwa huyo ambaye anaishi ndani mwako,
to the one who lives within you, you will be able.
utaweza. Sasa nataka nikupe muda kidogo tu
So I want to give you some time
uzungumze na Mungu,
that you speak with God and ask him to help you.
umwambie akusaidie. Kwa hivyo zungumza tu na Mungu kidogo tu.
So just talk to God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeomba kwa sababu wewe ni mwema. Hawa watu wamesikia mahubiri, wamesikia unasema nini. Kuna furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu unajua kwamba unaweza. Wewe haubadiliki Kristo. Haleluya, wewe ni Mungu mwema. Fungua roho zetu Baba tukufurahie. Fungua roho zetu Kristo tukuombe. Fungua roho zetu Bwana tukusjue, kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu ambao unatembelea watu wako, wewe ni Mungu ambao ni jana yule yule, jana, leo na hata milele. Haubadiliki Kristo, haubadiliki. Kuna wema na fadhili katika nguvu zako. Waliokukimbilia Bwana wanapata uponyaji, wanaokuita Bwana wanapata jina lako Bwana, wanaokuita wanapata ukombozi, maana wewe ni Kristo. Baba, tenda mema katika kanisa leo, miujiza yako itendeke, tuione tena Baba. Hawa watoto wajue kwamba wewe haubadiliki, bado una nguvu Bwana. Kama hawajawahi kuona nguvu zako, wazishuhudie Bwana, wajue kwamba Yesu ni mwema na Yesu anaishi. Tunaomba Baba utajidhihirisha katika kanisa hili, ili hao vijana wanapokuwa wajue kwamba Yesu bado ni yule yule. Baba, jidhihirishe katika kuponya, jidhihirishe katika kuokoa, jidhihirishe katika kusimama, jidhihirishe katika kutenda. Watu wako wasikie neno lako Bwana. Asante maana unaweza. Oh, haleluya! Asante Bwana kwa sababu unaweza. Ubarikiwe, uinuliwe. Asante Kristo. Ni katika Kristo tumeomba. Amina.